Akiwa kwenye chumba chake, ni alimu wa siku nyingi, wakati hakuna umeme, hakuna taa za sasa hivi za sola, hamna. Ni miaka ya zamani ambayo wanatumia vipatari hivi hizi kindili. Akiwa kwenye chumba chake na kulikuwa kuna baridi. Sasa baridi ile ikasababisha kuna inzi, wale wainzi, mainzi makubwa makubwa yale, anarukaruka pale, anapita pale hivi, anazima kile kibatari chake. Tunaona vibatari vile ilikuwa ni vidogo, sio? Na yeye anasoma kwa kutumia kibatari kwa sababu hakukuwa na maendeleo. Ikazimwa. Huyu inzi akazima, akazima, mdudu aina hiyo akazima, akawasha tena. Mdudu yuko, akaendelea, akazima tena. Huyu mdudu akafanya vile, au inzi huyu akamzimia kibatari chake kama mara tatu namna hii. Huyu alim akaona sasa huyu bwana ananikera, mimi na kazi, naandika, nasoma, sasa kila saa ananizimia, sasa hata vya kuwashia pia vitamalizika. Na yeye usiku anakesha kwa ajili ya hayo. Sasa hivi vitu vikimalizika itakuwaje? Na huyu mdudu yuko tu, akiwasha kakaa kidogo anapita anazima. Alichokifanya yeye akamvizia, akamuua yule mdudu. Nzi umeua nzi anakukera. Hajachukulia kuwa hili ni jambo ambalo siku ya Kiyama unaweza ukaulizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anamwambia shekhe, sulitaka atanikuhesabu kwa uadilifu kabisa, kila kitu kipate haki yake. Maana uadilifu, kila kitu haki yake kipate. Ndio. Sasa huyu mdudu ulimuua na leo anataka haki yake, ulimkatishia maisha yake. Sasa itabidi uchomwe moto ili madoadoa yale upunguziwe katika yale uliyokuwa nayo. Kwa sababu jamani, tunajua huwezi kuingia peponi kama una madoa ya dhambi vyovyote. Lazima madoa yale yabaguliwe, yatolewe. Ndio maana Ahlul Bait Rasulillah wanasema kuwa sisi hatuhofii kwa wafuasi wetu kuingia peponi, yaani wafuasi wetu wataingia peponi, huko hatuna shaka. Lakini tunachokihofia kwa wafuasi wetu ni kupita katika sirati kwenda peponi, kupita katika njia ya kwenda peponi. Kwa sababu kama tunavyoambiwa, njia ya kwenda peponi inapita katika moto, chini yake kuna moto, alafu sisi tunapita juu, tanuri la moto liko chini. Kwa ajili ya kuwabagua, ukiwa una madhambi unabaguliwa ili uende peponi hauna madoa. Dhambi ni doa ambalo liko linabaki. Ikiwa lilitenda kwa mikono, ulitenda katika moyo, ulitenda kwa macho, doa lile linabaki. Lazima lichomwe, liishe, linyonywe, lifyonzwe, liondoke. Sasa kufyonzwa kwake sasa ni hapa katika njia hapa. Hapa katika njia hakuna kuombewa msamaha, hapa hakuna shafaa. Yaani kila mmoja lazima abebe msalaba wake hapa katika njia. Ndio maana tunaambiwa katika njia ndio mtihani mkubwa kwa watu wanaenda peponi. Na kwa sababu asilimia kubwa watakaenda peponi wataenda kwa msamaha. Asilimia kubwa sisi tutaenda kwa msamaha, maombezi ya Bwana Mtume atakayetuombea siku ya Kiyama. Sasa kubaguliwa hapa ndio kazi. Ndio maana unaambiwa wako wengine watapita kwa haraka sana, ni kama vile radi, kama vile umeme, wanapita haraka sana. Mitume, maimamu, mawalii wa Mwenyezi Mungu watapitishwa haraka kwa sababu wale ni maasumina, hawana madhambi, wale wanapita. Kisha wanafuata hivyo hivyo, kila mmoja anaenda kwa kupita, kwa kusuasua. Wako wengine utapita pale kwa miaka milioni 1 ya akhera, miaka milioni 1 wao unachomwa tu pale, hata unababuliwa, kwa sababu kila mahala iko, miguuni madhambi, kwenye miguu yako, kwenye kifua, tumbo, moyo, nafsi, macho, masikio, vyote hivi vibabuliwe babuliwe mpaka vije vimalizike lini?
Yaani kama vile unavyombandika kuku wako na mgeuza geuza hivi, haivi kwa sekunde moja, anachukua muda. Sasa hapa ndio kuna hatari. Sasa alimu huyu anaambiwa sasa, wewe kwa kumuua inzi yule au mdudu yule lazima tukubabue na moto. Na akauona ule moto ulipokuja kumbabua. Hapa yeye anaona katika ndoto ulikuwa ni mkali sana, mpaka akapata mfadhaiko mkubwa sana kwa namna alivyobabuliwa na ule moto, na si wa mara moja, wa muda mrefu. Hapo ndio akazinduka, akasema kwa kuua hiki tu, haya ndio maumivu yake. Kuanzia siku ile akaandika kitabu, Mungu amhesabu kwa, asimuhesabu kwa uadilifu, bali amhesabu kwa huruma. Huruma. Sisi hesabu yetu tasimamia huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaomba saa zote huruma ya Mwenyezi Mungu. Unapoomba dua, hata katika dua Kumaili, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay'in, unaomba huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alibabuliwa kwa ajili hiyo. Kuanzia pale, baada ya kuzinduka kwake, akabadilisha msimamo. Kuhesabiwa kwa uadilifu ni kazi, kwa sababu ibada zetu tunazoziswali zina mtihani. Atatizama ule mtihani ambaye huwa mara nyingi tunaunukuu na watu wanaunukuu maulama. Mtume alipokuwa na zawadi ile, amenunua zawadi ya kawaida sokoni, alafu akaifunga vizuri na akaileta msikitini. Bwana Mtume akaiweka msikitini pale, akawaambia masahaba wake wamejaa, yoyote atakayeswali rakaa mbili bila ya kuiwaza zawadi hii, bila ya moyo wake kutoka, akabaki katika sala tu ni Mungu kwa 100% mpaka akamaliza, anaichukua hii zawadi. Rakaa mbili. Wakajitutumua masahaba wakasema, wallahi hii ni ya kwangu. Na Mtume akamwambia kila mmoja awe mkweli, ukiwaza ujiondoe mwenyewe, akatokatishe tu sala yako uendelee na mambo mengine. Wakaanza wa kwanza ile tu Allahu Akbar, huko anaitizama pale mbele, akaona hii sijui zawadi gani ameweka Mtume hapo. Tayari ameshavunja mkataba, si ndio? Anaenda pembeni, mwingine na hivyo hivyo, wote. Mmoja akawa amejitahidi kabla hata ya kutoa salamu, amejitahidi sana, amekwenda, ameweka moyo wake, amekwenda. Hapa bila shaka Imam Ali hayuko katika mtihani huu tu, bila shaka tunazungumzia masahaba. Wa mwisho amejitahidi sana, amefika ile kabla hajatoa salamu, asalamu alaykum, ile ya mwisho akasema alhamdulillah nimefanikiwa kuichukua. Lakini dakika ya mwisho amekatisha kabla ya salamu ya mwisho. Kisha Mtume anawaambia, zawadi hii nimeinunua sokoni tu pale, mmeshindwa kuipata kwa rakaa mbili. Zawadi hii, pepo ya Mwenyezi Mungu mtaipata kwa sala mnazoziswali, ambaye ni kubwa zaidi kuliko zawadi hii, ambayo pepo ni ardhuha ka ardhi samawati wal ardh, ukubwa wa pepo ni zaidi ya mbingu na ardhi, ni kubwa. Na juzi katika mkesha wa Lailatul Qadr nilitoa kisa cha mtu wa mwisho kabisa aliokesha katika usiku wa Lailatul Qadr. Malaika Jibril alipotaka kuitembelea pepo ya mtu wa aina hiyo wa mwisho kabisa, pamoja na kuruka kwake kote hakuimaliza pepo ile ya mtu wa chini. Na Malaika Jibril ni mkubwa, tunaambiwa mbawa zake akiziweka ni dunia mpaka dunia, mashariki mpaka magharibi, inaenea. Na ni kufumba na kufumbua ameshafika, kwa sababu kasi aliyokuwa nayo ni kubwa ya Malaika Jibril. Hata ndio maana anatumwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbingu ya saba, kutoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu, ni kufumba na kufumbua, ameshafika kwa Bwana Mtume na kufumba amesharudi, haichukui hata muda, kasi yake ni kubwa. Sasa pepo ni kubwa, Mtume anawaambia kwa hizi rakaa mbili tu mmeshindwa kuchukua hii zawadi, hata mnataka mwichukue zawadi ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa rakaa nne mnazoziswali ambazo mnaswali ndani yake kuna mawazo.
Hamna mwelekeo, mioyo ni michafu, nia haijasimama vizuri, mna ugomvi, hamwelewani. Hii ni kuonyesha nini? Kweli tunakwenda peponi, lakini tuhesabiwe kwa kitu gani? Si kwa uadilifu, bali tuhesabiwe kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vitu viwili hivi, uadilifu na ihsani, vimesimamia utoaji, na utoaji wenyewe ndio utoaji wa zaka, utoaji wa sadaka, utoaji wa khumsi, aina zote za utoaji ambayo Samahatu Saidi anasema ni utoaji wa kuwapa watu haki zao, haki zao. Na ihsani kama nilivyosema ni unatoa cha ziada. Na anasema Saidi, utoaji huu, lau watu wangetoa utoaji huu, utoaji huu unajenga usafi wa nyoyo za watu, unajenga usafi wa mali za watu, na unajenga jamii iliyokuwa imara. Hivi vitu ndio vinajenga hivi vitu. Utoaji huu, usafi wako wa moyo. Na siku zote tunalia mioyo iwe safi. Sabuni ya kusafisha mioyo si sala. Sala unatakiwa uende wakati tayari ni msafi. Hija sio inasafisha mioyo. Hija unatakiwa uende wakati ni msafi. Ndio maana unaambiwa kabla ya kwenda hija uwatangazie jamaa na ndugu zako na marafiki kuwa jamani, mwaka huu mimi nimejaliwa kwenda hija. Kwa yoyote ambaye nimemdhulumu, nimemkosea na haki yake anisamehe au anifuate nimpe haki yake. Unajisafisha kabla ya kwenda, kwa sababu kule unatakiwa usimame ukiwa msafi. Kama haujafanya maandalizi ya usafi, sala haitokuwa na maana. Ndiyo hiyo sala ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha haulai wala ilaha haula. Huyu mtu amesimama katika sala, lakini Mungu anamuita ni munafiki. Anaswali lakini Mungu anamuita munafiki. Kwa sababu gani? Hamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, hamtaji sana Mwenyezi Mungu, anawaza, ana mawazo yake yeye. Na kisha pia ni mudhabidhabina, yani munafiki ni mudhabidhabina, yuko huku na huku, hana mwelekeo, hana msimamo, anadanganya huku, anatafuna huku, anachonganisha huku, hana. Na huyu yuko katika sala. Na ndio maana hiki kisa ambacho mara nyingi huwa tunatolewa na mara nyingi pia tumekizungumza, sala ya Isha. Imamu amesalisha sala ya Isha yenye rakaa 4, kisha akamaliza sala. Alipomaliza sala akawa na wasiwasi kuwa tumeswali rakaa 4 au 3. Shaka imemwingia nani? Imamu. Jamani, sala hii tumeswali imetimia kweli au na hii sala imetimia kweli au na mapungufu? Akawageukia waumini walioko nyuma yake, maamuma, jamani, mimi kama imamu nimepata wasiwasi na sala tuliyoiswali, hebu nisaidieni nyinyi, tumeswali 3 au 4? Wakaanza kulumbana maamuma, ili pia uone kuwa hata wanaoswali nyuma pia hawafuatilii. Wako wakasema tumeswali 4, wengine wakasema tumeswali 3. Yaani na wao pia wana wasiwasi, hawana uhakika. Hizo ndio sala zetu eti. Wakati mwingine tunaswali imamu asema Allahu Akbar na wao wanafuata tu, lakini moyo haujui hapa tuko wapi.
Na inafika hata imamu mwenyewe pia anaanza kufikiria, hapa niko ya tatu au ya ngapi? Hii hali inatutokea sana, hasa sisi tunaposalisha na wewe ambao uko nyuma, hali hii inatutokea sana, kuonekana kuwa hatuko katika mwelekeo vizuri katika ibada. Sasa imamu anashaka na waumini wanalumbana, hawana maelewano. Huyu anasema tatu, mwingine anasema nne. Mwisho yule ambaye anaswali nyuma ya imamu hapo akasimama akamwambia imamu na wenzangu wote hapa, mimi ninalo jibu, na jibu langu mlifuate kabisa, lina uhakika. Ehe. Na kila mmoja huwa anamsifu kuwa huyu siku zote swala ya Isha yuko nyuma ya imamu, hachelewagi yeye, yuko na imamu kila siku. Kwa hiyo kila mmoja anamjua huyu ni mcha Mungu. Sasa anawaambia nisikilizeni jamani, leo tumesali rakaa tatu. Oh, sawa. Ehe. Kwa dalili gani bwana? Wewe mcha Mungu unaswali nyuma ya imamu, hebu tupe kwa dalili gani tumesali rakaa tatu? Anawaambia siku zote, huyu jamaa ni mfanyabiashara mkubwa hapo mjini, anasema siku zote mimi nikija katika sala ya Isha, imamu akishakimu na akasema Allahu Akbar, ile tu Allahu Akbar ya kuanza sala, Allahu Akbar ya ihram, ya kuhirimia sala, mimi kama mfanyabiashara huwa naanza kupiga mahesabu ya biashara zangu. Leo nimeuza nini, nimepataje, nimepata hasara kiasi gani, nimemkopesha nani. Hii kumbukumbu ya vitu vyangu vyote nilivyovifanya mchana, hii kumbukumbu huwa inanijia nikiwa katika sala, ndio napanga mambo yangu vizuri katika hii sala. Na mpaka imamu anapomaliza akitoa assalamu alaikum ya kumaliza sala, na mimi nimeshamaliza mahesabu yangu na kumbukumbu zangu zote nimeshazimaliza, lakini leo sijamalizia kumbukumbu zangu. Mashaka mnanielewa? Leo sijafanyaje? Sijamalizia kumbukumbu zangu. Kwa maana ya kutokumaliza, maana yake kuwa sala haijatimia. Kama ingetimia ningemaliza. Ni kisa, lakini kisa cha kweli, na ndiyo sala nyingi ambazo huwa tunaziswali. Sasa usafi katika sala, usafi katika hija, usafi katika usomaji wa Qur'ani, usafi wa mambo haya ni usafi ambayo unatayarishwa nje ya sala, unatayarishwa nje ya hija. Usafi huu hausemi naenda hija nikasafishwe. Hija unatakiwa uende umeshajisafisha. Hata ndio maana unaweka nia kabla ya sala. Nia yako naiweka, kisha unasema nini? Allahu Akbar. Nia hautoiweka baada ya kusema Allahu Akbar. Ukishasema Allahu Akbar, maana yake uko ndani ya sala. Weka nia kabla ya sala. Na ndio maana pia kwa kupitia munasaba huu tunawaambia watu wengi ambao huwa wanakuja na sala imeshaanza na anataka kumuwahi imamu. Mara nyingi watu hawaweki nia. Yeye anachokuja na anachokikumbuka ni yeye tu awahi jamaa. Mtu amemaliza kutawaza kule, bado yuko mlangoni, anaanza kusema subhanallah, subhanallah, yani anataka asubiriwe. Na akifika hapo yeye ni Allahu Akbar moja kwa moja. Hajaweka utulivu, hajaweka nia. Yani lengo yetu anataka wahi jamaa, lakini nia, utulivu vimekosekana. Sasa ni bora ukakosa hiyo rakaa moja, ukasimama kwa utulivu na moyo wako umetulia, alafu ukaanza na imamu katika rakaa zingine zinazofuata kuliko hilo mbio. Hata ndio maana kuna wakati mwingine tunamsikia kweli mtu anasema subhanallah, kwa sababu naona huyu hatokuwa katika utulivu katika rakaa hii. Tunaona imamu ananyanyuka, hatomsubiri ili kulinda sala yake na utulivu wake, kwa sababu anakuja mbio, ametakwa moja kwa Allahu Akbar, yani hata hajasimama vizuri. Tena wakati mwingine kuna wengine wanamuona kabisa, hata ukiwa nyuma, kabla hata mguu mwingine bado hujasimama sawa, tayari ameshapiga Allahu Akbar ili tu amuwahi imamu katika rukuu.
Na uende imamu yuko rakaa ya kwanza, rakaa ya pili. Kwa hiyo bado utapata jamaa, lakini bado hajawa katika utulivu, istiqrari bado haipo. Sasa hivi vitu huwa ni vya msingi. Sasa hapa tunachokimaanisha swala hili la uadilifu na swala la al-ihsan vinajenga mambo haya, vinasafisha mali, vinasafisha nyoyo. Utoaji huu, nia hii inasafisha. Basi inshallah muda wetu umekwenda, tumetoa utangulizi huo kuhusiana na somo la zaka, sababu tumesema tuna siku kadhaa tutazungumza zaka kwa ujumla wake na sadaka kwa ujumla wake na zakatul fitr ambayo ni wajibu katika mwezi huu kutolewa kwake. Kwa hiyo tufuatilie darsa hizi ili tuone umuhimu wa kutoa, kwa sababu ni utoharisho wa nafsi zetu ambazo ni chafu, na utakaso wa mali zetu ambazo ni chafu, na ni vile vile inajenga msingi imara katika jamii tunazoishi, na inajenga msingi imara wa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama insha Allah.